Labda malengo makubwa ambayo tunayatarajia katika utoaji wa elimu hii ni kuhakikisha kwamba hawa wanakuwa ni wakufunzi katika kuweza kuwafunza wale watendaji ambao watafanya zoezi la uandikishaji katika vituo vya kupigia kura ama vituo vya uandikishaji ambapo jumla yao viko 406 ndani ya shehia 388. Matarajio yetu kwa wananchi wote ambao watakuwa na sifa ya kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, kuhakikisha kwamba wanaandikishwa pasi na kuchukua muda mrefu katika vituo vile, lakini sambamba na hilo kuhakikisha mwananchi yote ambaye anafika pale hatoweza kuondoka bila ya kuandikishwa au kupewa fomu ya kutokubaliwa kuandikishwa, ili aweze kutumia haki yake katika kuipata haki yake ambayo anahisi yeye anastahiki kuipata haki hiyo. Kwa ujumla, tunapozungumzia uandikishaji, labda ni swala zima ambalo ni la kufuata sheria. Sheria za uchaguzi au sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 imejielekeza wazi nani ana sifa za kuandikishwa na nani hana sifa za kuandikishwa. Hivyo hatuna changamoto ambayo tunaipata katika utekelezaji wa zoezi hili. Ikiwa mtu ametimiza sifa au ikiwa mtu hajatimiza sifa, basi anapaswa ajazishiwe fomu na fomu ile baadaye anaweza kuifuata haki yake katika ngazi mbili kuu. Ya kwanza anapaswa aende kwa afisa wilaya, ya pili akiona bado haki yake anayostahili hajaipata, anapaswa kukata rufaa kwa tume ya uchaguzi, na tume ya uchaguzi ni eneo la mwisho katika kupatiwa haki ya kuweza kuandikishwa au kutokuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Mkurugenzi, kuna watu ambao walikuwemo katika daftari la kupiga kura, la kudumu la wapiga kura, lakini yalipokuja maboresho hapa katikati hawakufanya maboresho.
Ndiyo.
Watu hao sasa wanaingiaje hapa?
Asante. Kwanza tunapozungumza zoezi la uandikishaji la wapiga kura ni haki yenye uhiari, kwamba ukitaka kuandikishwa utakuja kujiandikisha ikiwa umetimiza sifa, ikiwa hutaki basi tume haitakulazimisha kuja kuweza kuandikishwa. Wale wote ambao hawamo katika daftari la kudumu la wapiga kura katika nyakati zilizopita, kwa namna moja au namna nyingine, waliona kwamba hawana hamu au hawana nia ya kutaka kupiga kura katika uchaguzi ujao, lakini hivi sasa wamepata hiyo ari au hamu au wamepata elimu ya kutosha na kuhisi kwamba nataka kuwa mpiga kura wa 2025, mlango umefunguliwa na anaruhusiwa kuandikishwa, na wote hao wana haki ya kuja kuandikishwa tena ili wakuwemo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura. Kama tunavyojua, daftari letu limeanza katika chaguzi mbalimbali, linaboreshwa kila aina au kila muda unapofika, na kwa sasa tunaenda katika awamu ya uboreshaji kuwaingiza wale tu ambao hawamo ndani ya daftari la kudumu la wapiga kura, hata iwe ana umri zaidi ya miaka 18, huyu anapaswa kuandikishwa, na yule ambaye ametimiza sasa umri wa miaka 18 anapaswa kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Labda mkurugenzi, ungetukumbusha wapiga kura ngapi wanatarajiwa kuwasajili katika daftari hilo?
Jumla ya wapiga kura 162,606 ndio wanatarajiwa kuandikishwa kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 iliyokwisha fanyika. Lakini matarajio hayo yatategemeana na wale ambao watajitokeza katika kituo cha kujiandikisha, na wastani tunatarajia kati ya namba hiyo ambayo tumeitaja 75% tunakuwa tuna uzoefu wa kuwapata watu katika daftari la kudumu la wapiga kura, na nyingine tena katika uandikishaji ujao utakaofuata. Kama tunavyojua, hii ni awamu ya kwanza na tume itaandikisha tena awamu ya pili mwaka 2025 mwanzoni mwa mwaka, katikati ya miezi ya mwanzoni kabla ya kufika mwezi wa 5.
Kuna mawakala, masheha pamoja na watendaji wa tume, unawaambiaje sasa katika utekelezaji wa majukumu yao katika kijiji hicho?
Asante. Kwa kama tulivyozungumza hivi leo hapa tuna mafunzo kwa ajili ya watendaji wa tume ambao hawa ndo wasimamizi katika nafasi zao katika mawilaya yote 11 ya Unguja na Pemba ambao wapo hapa. Lakini hawa baadaye watakwenda kuwafundisha watendaji kwa ngazi ya makarani sambamba na mawakala wa vyama vya siasa, lakini vile vile na mawakala ambao wanaiwakilisha serikali katika kuweza kumtambua mwananchi mwenye sifa na haki ya kuandikishwa katika eneo lake ambalo analokaa. Sasa wito wangu kwa mawakala kuhakikisha kwamba wanafata sheria ya uchaguzi kama ambavyo imeelekeza, lakini sambamba na hilo kuwataka mawakala kufahamu umuhimu wao kuwepo pale ili kuweza kumsaidia mtendaji wetu ambaye ni karani wa uandikishaji Kufanya kazi zake kwa urahisi na kuwaandikisha wale wote ambao wana haki ya kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, na wale ambao hawana haki ya kuandikishwa basi aweze kutokuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa sheria. Lakini natoa angalizo tena kwa watendaji wetu, mwananchi anapokuja katika kituo cha kuandikishwa atoke na vitu viwili, aidha atoke na risiti ya kukubaliwa kuandikisha au atoke na fomu kama amekataliwa kuandikishwa. Kutokufanya kinyume na hapo, hujatekeleza wajibu wako ipasavyo.